Ehe, afadhali umekuja Kisoda. Rafiki yangu, ulivyokuja tu nimepata kampani. Ngoja nikwambie kitu. Mimi nataka niingie katikati ya huu msitu ili niende nikachume ile dawa ya husakula na nimpelekee babangu aweze kusimama tena. Sasa ulivyokuja najua utanisindikiza. Lakini umetokea wapi? Mbona sijaona ukinifuata nyuma? Lakini sawa, si utanisindikiza? Ah, Kisoda, sinaongea na wewe. Mbona upo kimya?
Karobo rafiki yangu, nakupenda wewe na nampenda na baba yako, na mimi mwenyewe natamani baba yako aweze kusimama tena, na ndio maana najitahidi sana kutafuta namna ya kumsaidia. Karobo rafiki yangu, umeona huu msitu?
Abe Kisoda.
Hata mimi siwezi nikauingia kwa sababu kuna mipaka humo ndani, kuna vitu vya ajabu. Kwa hiyo inabidi utafute njia sahihi ili uweze kuingia bila kuhudhurika, na ndiyo hiyo njia tunaitafuta ili tuweze kuingia, tuchukue dawa na tuende kumsaidia babako. Umenielewa Karobo? Kwa sasa naomba urudi nyumbani, hauwezi kuingia katika huu msitu. Ukiingia tu utakufa.
Nitakufa Kisoda?
Ndio utakufa, kwa sababu hata mimi huu msitu nauogopa. Hivyo basi rudi nyumbani, tutatafuta hiyo njia ili tuweze kuipata dawa.
Kwa hiyo tunaondoka wote Kisoda?
Hapana, mimi sitafika nyumbani kwenu, nitaishia pale njia panda.
Basi twende unisindikize.
Twende.
Haya, nyama.
Stand by. Action.
Mke wangu, umesema umebadilika, lakini mbona toka asubuhi hujashinda hapa nyumbani? Na hata sasa hivi unarudi bado umekuja kufikia nje. Unamaanisha nini? Unashindwa kuingia ndani huko mumeo, mimi nipo huko nakusubiria ili nije nikushenyente. Wewe mwenyewe unasubiria nini?
Hao ndo.
Ah, mimi naelewa, ngoja niache. Unafikiri nimesahau? Tena. Sinaunganisha.
Anzia hapo. Hapo tunashamaliza nje tayari.
Hapo.
Anzia hapo au.
Unganishe.
Au twende.
Au nianze?
Au usianze pale.
Kama imekaa vibaya mseme huko.
Imekaa vizuri. Imekaa bado kuambia, okay. Tunarudia.
Usichungulie huko.
Fungua mlango sasa. Afungue afunge. Kwani uone? Unaona basi afunge.
Si ndo afunge?
Okay, stand by. Action.
Hapana mume wangu, nilikuwa nimeondoka kwenda kumtafuta anti yangu Karobo. Alikuwa ameenda kwenye ule msitu wa kale, na hali ya kakaangu unaijua, singeweza yeye kwenda. Na kosa nililolifanya mimi ni kuondoka pasipo ruhusa yako mume wangu. Naomba uniwie radhi kwa hilo.
Nikuwie radhi? Yaani mimi nikusamee wewe? Siwezi nikakusamee kwa sababu wewe ni Siwezi.
Siwezi kukusamehe, twende.
Unaingia huko? Unataka kufunga, usitufungie, rudisha tu.
Anaenda kuoga sasa.
Usioge.
Twende.
Usikojoe.
Ah, twende fashion yangu.
Wakisoda umejifanyaje hivyo?
Alisema niwe radhi, yeye anataka niingie pale, nikuwie radhi tena.
Njoo.
Chana naye. Nimeboga simu ndo kasirika.
Twende.
Twende. Action.
Nikuwie radhi? Yaani mimi nikusamee wewe? Siwezi nikakusamee kwa sababu hizo ndo zako wewe. Mimi wewe nakutambua vizuri. Na ndio maana nilikuwa najiuliza mbona sina kurudia maneno tena. Hayo ya mbele ilikuwa.
Nikusamee nini? Wewe ndio zako kila siku visingizio. Hivyo na mimi kama mwanaume siwezi nikakubali huo ujinga wako.
Haya.
Sitaki kuamini kabisa, nimechoka uongo.
Alafu ndo mimi.
Stand by. Afungua lakini ufungu sindike na maanisha.
Usifunge.
Usifunge kwa ndani.
Ah, nitaingia.
Nitaingia mwisho. Okay. Stand by. Action.
Unashinda kukaa ndani huko mumeo, mimi ni unashinda kukaa ndani mumeo anakusubiria huko.
Shida nini? Maneno?
Maneno unajua naelewa mbele hapa kwa nilikuwa nataka
Basi twende kama wale mimi nikusomee huku. Wewe chapo sababu kuna sentensi nyingi kumbuka.
Maneno hapa mbele ninayojua yanasema hivi.
Hao ndio unaomba msamaha wa kinafiki.
Au ndio unaomba msamaha wa kinafiki. Mimi nilijua tu huwezi kubadilika. Yaani mimi
Huwezi kubadilika haraka haraka hivi.
nataka nikuweke.
Umeelewa? Kufanyaje? Kuweka. Atakuweka.
Ana idea yake hapo.
Hebu sema idea gani?
Basi tushoot mchana. Twende tushoot.
So, ongea kwa sababu kuweka hapo mbele ya rafiki yake ni dharau kubwa sana.
Haya basi.
Stand by.
Na shoot serious. Action.
Ulisema nini hapo?
Au ndio unaomba msamaha wa kinafiki?
Ah, basi. Ile ya mwanzo si unyama.
Mwanzo unyama, tuanzie hapa.
Ah, twende.
Au ndio unaomba msamaha wa kinafiki?
Ah, twende.
Stand by. Action.
Au ndo naomba msamaha wa kinafiki? Mimi nilijua tu wewe hauwezi kubadilika kiwaraka hivyo. Eti nimebadilika. Hivi ndo kubadilika huku? Na kujua Kizibo wewe huwezi kubadilika.
Hapana mume wangu. Nilikuwa nimeondoka kwenda kumtafuta anti yangu Karobo.
Sauti yako haitoshi lakini. Kwa hizi kelele.
Kelele kubwa. Ah, sawa. Umepita vizuri, ongeza sauti. Increase your voice, my friend, right? Yeah. Shoot, stand by. Happy. Action.
Dialogue za pili huko utanisomea.
Sawa. Action. Wewe ngoja, mlango uone kweli?
Kina nini kimefungua?
Ah, basi acha. Sasa sina hoja kujishika vizuri tena.
Si ndio kipaji cha ukameramani.
Kesho kutwa basi tunaona stand kesho kutwa. Stand by. Tuna shoot. Action.
Hapana mume wangu. Nilikuwa nimeondoka kwenda kumtafuta anti yangu Karobo. Alikuwa ameingia kwenye ule msitu wa kale. Na kosa nililolifanya mimi ni kuondoka bila kupata ruhusa yako mume wangu. Naomba unisamehe.
Nikusamee? Toa maneno.
Nikusamee? Nikusamee nini wewe? Ndio zako. Kila siku visingizio hivyo hivyo. Na mimi kama mwanaume siwezi nikakubali uongo wako, huo ujinga wako. Sitaki kuamini kabisa, nimechoka uongo.
Haya tena.
Stand by. Happy. Action.
Nikusamee?
Huyu ndo kaenda nje kaenda
Happy. Na shoot action.
Nikusamee nini? Siwezi.
Relax.
Nataka nianze mwanzo kabisa.
Sawa.
Sawa, twende.
Action.
Nikuwie radhi? Yaani mimi nikusamee wewe? Siwezi nikakusamee maana wewe hizo ndo zako. Eh?
Kila siku uishi visingizio.
Aya.
Huo ujinga wako sitaki mimi. Twende action.
Eh? Yaani wewe kila siku uishi visingizio. Kila siku wewe tu. Mimi nachoka. Na nikwambie tu, mimi kama mwanaume nimeshachoka kudanganywa na upumbavu wako ambao unaofanya. Nimekuchoka Kizibo.
Nukta endelee kuongea sababu amesamalizi kwa yote. Nukta shemeji, ni kweli Karobo ameenda kwenye ule msitu.
Kwani shoti yangu.
Na sasa ongea sasa hapo ndio bado uchezeshe nzio.
Aya, twende.
Action.
Shemeji, ni kweli tulienda kumtafuta Karobo, ila cha kushangaza tumeenda tumezurura zurura pale maeneo ya pale, hayupo. Itakuwa ameingia kule kabisa ndani kabisa. Kwa hiyo shemeji,
Unaanza kukubali. Sawa. Lakini ongea vizuri na rafiki yako. Amenikosea sana. Nipe thamani yangu kama mwanaume wa ndoa. Action.
Sawa, nimekuelewa shemeji. Lakini ongea vizuri na wewe mwanamke mwenzako, kwa sababu hanipi heshima kama mwanaume wake wa ndoa. Rudia ndoa. Kwa sababu hanipi.
Unasema sawa shemeji, usijali kwa hilo. Kisha nasema mke wangu, ukimaliza hapo mimi nipo ndani nakusubiri uje unipikie. Hapo naongea ndani.
kwa lazima kupikiwe.
Stand by. Yeye mwenyewe anasema stand by.
Twende.
Happy. Action.
Sawa shemeji, nimekuelewa. Lakini ongea vizuri na wewe mke mwenzio.
Na rafiki yako.
Mke mwenzio.
Eh?
Mke mwenzio maana yake kwamba wewe pia mke wako.
Na yule pale mke.
Twende.
Tuongee vizuri na rafiki yako au mwanamke mwenzako.
Ongea vizuri na mwanamke mwenzako ndio unyama.
Haya, sawa.
Twende.
Sawa shemeji, nimekuelewa. Lakini ongea vizuri na wewe mwanamke mwenzio, kwa sababu hanipi heshima kama mume wake wa ndoa.
Okay.
Sawa shemeji, haina shida, nitaongea naye.
Okay, sawa. Mke wangu, nipo ndani. Ukimaliza stori zako hapa ndio nipikie, mimi nina njaa.
Ongeza sauti, ongea vizuri.
Kelele zote hizo kumbe una njaa.
Sikia vizuri. Eh? Nini?
Niongee ni oh, toa point mwanangu kwa kweli.
Umesikia? Ongeza sauti.
Hamna, usiseme hivyo. Usiseme una haja kupikia bwana.
Hapo ukishatoka mwangalia alafu unasema sio.
Ah, sawa, sawa mke wangu.
Kunguru kaa kimya basi nawe.
Ukimaliza
Mgeni
Ah, twende tushuti. Stand by. Happy.
ukimaliza story, haya.
Action.
Mke wangu, nipo ndani. Ukimaliza story na rafiki yako utanikuta ndani.
Na vizuri.
Wewe
Happy. Action.
mwanamke, uliniambia utabadilika. Hivi ndio umebadilika? Eh? Ah, kumbe ulikuwa unanichora. Si ndio wewe kenge?
Hapana mume wangu, nilikuwa nimetoka kwenda kumtafuta Karobo kwenye ule msitu wa kale, na kosa nililolifanya mimi ni kuondoka pasipo ruhusa yako. Naomba uniwie radhi.
Dakia ni kweli.
Naomba kuongea ndio kule nje.
Na narudia tena. Ah, kweli. Na ile kule nchi hivyo wewe endelea kucheza hivyo. Mimi nilijua tu. Siwezi nikakusamehe kwa sababu wewe umezoea, mimi nakujua tabia yako wewe. Kwa hiyo ukiniambia nikusamehe huo ni uongo. Kwa hiyo ulikuwa unaniomba msamaha wa kinafiki, si ndio? Zaidi usizidi huko, mwisho siku utaonekana ni tisheti. Si ndio eh?
Ongea
Ni kweli shemeji. Nimesha sawa.
Soma cha pili. Kwa heshima, nilienda kwa nini?
Shemeji, shemeji.
Kumtafuta Karobo.
Ni kweli baba ameenda kwenye huo msitu na inavyoonekana ameingia kabisa ndani ya msitu.
Ah, basi hapo hapo. Ah, basi.
Action.
Ni kweli shemeji, Karobo ameenda katika ule msitu na inavyoonekana ameingia kabisa ndani ya msitu, maana sisi tumeenda tumezunguka nje nje, lakini hatujamuona.
Sawa shemeji, nimekuelewa. Ila ongea vizuri na huyu kenge. Maana hanipi heshima kama mume wake wa ndoa. Umeona?
Sawa shemeji, haina shida.
Hivyo basi.
Turudie.
Ah, nishakuelewa.
Unaongea sana wewe.
Nilijisahau.